Yaani 4G imekuja kasi, yaani mpaka hata mimi inanisikitisha. Nimempiga hali hali, nikampiga AS Vita. Ah, hawa watoto wametuaibisha jamani. Hivi mtani nitatembea leo? Mbona nitasumbuliwa sana? Hii ni hatari.
Ah, mtani mtani mtani. Mbona unataka kunikimbia mtani mtani mtani? Ah, mtani mtani vipi mtani?
Ah, mtani bwana.
Mtani vipi mtani?
Ah, naona umewahi mtani.
Eh, lazima niwahi kwa mtani wangu mtani.
Ah, karibu sana bwana.
Vipi mtani? Naona mtani, yani 4G imezidi mtani.
Ah, mtani bwana. Ah. 4G bwana. Ah, lakini mtani naona sare zinakusumbua za shule.
Angalau hata mimi mtani sare za shule mtani. Wewe 4G mtani, mtani umetoka kuzuri mtani, unaelekea yani unaona 4G zinazidi mtani.
Ah, mtani bwana, yani nilichokiona wale jamaa watufanyia tu figisu, wale walitupulizia spray. Si uliona Chama anakosa goli, Boka anakosa, yani yeye na kipa. Ila wewe mtani, hiyo timu we ama tu mtani, hii timu ni ya majanga. Sisi tumepanda pipa mara ngapi? Hesabu mtani.
Ah, mtani, sio kwamba anonitishie mtani, lakini nyie mmezidi bwana. Ah, lakini mimi mtani ya najiuzulu kuanzia kushabikia hadi leo. Yaani sare za shule zimezidi mtani. Yaani sare zimezidi mtani.
Hata mimi 4G imezidi.
Yaani najiuzulu mtani.
Yani
Ah, jamani msivue jezi, msivue jezi, msivue.
Yaani tusivue jezi na wewe, yaani timu zinafungwa kila siku, sare za shule zimezidi.
Kama mimi jana bwana nimepigwa 4G unasema nisivue jezi.
Tulieni, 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 tulieni vijana. Kwanza tuzungumze kwa kina. Jamani, habari sasa hizi?
Jama jama.
Habari sasa hizi?
Jama.
Njema njema.
Njema. Jamani, mimi naitwa mtangazaji, natokea Mtanesa Online TV. Nimekuja jamani, nimewaona hapa watani mmekaa, nimekuja na mambo machache na muhimu kuyajua toka kwenu na mnaweza mkanisaidia katika ukusanyaji wangu wa habari. Tuanze na wewe wa wekundu wa Msimbazi Simba, mambo yanaendaje bwana?
Mambo yako vibaya kwa sababu kama unavyoona jana tumepigwa 4G.
Wekundu wa Msimbazi Simba, unanithibitishieje kwamba mambo yanaenda vibaya kati jua limechomoza upande ambao tunazoea kila siku kuchomoza?
Hapana, sio kawaida yetu sisi. Sisi
Kawaida jua linachomoza wapi?
Mambo ya jua haya bwana usioji sana kwa sababu Simba sisi tulikuwa tumezoea kushinda. Kwa hiyo mechi ya jana mimi kama mimi kupigwa 4G inanisumbua.
Brazil mwaka 2014 alipigwa na Ujerumani goli 7-0. Wewe unalizungumziaje hili la Simba kupigwa goli 4?
Ah, mimi nimejisikia vibaya sana.
Unakumbuka AS Vita?
Ah, sasa umeanza kurudi nyuma tena.
Kile ni kipigo kikubwa zaidi. Labda ngoja tumuulize naye mtani wako anasemaje. Kwa upande wa pili kwa mshabiki na mkereketwa wa Dar es Salaam Young Africans, timu ya wananchi. Mambo vipi?
Safi kabisa.
Naona mambo yanaendaje katika kikosi chako cha wananchi?
Ah, mambo yanaenda kiukweli vibaya.
Unanithibitishaje mambo yanaenda vibaya?
Sasa tunatoa sare, yani tuelewi kocha anakosea wapi. Mbona kocha aliyekuwa tulikuwa tunashinda tulichukua ubingwa. Huyu kocha hatuelewi anakosea wapi.
Mwaka 1989 huko timu ya FC Barcelona ilichukua ubingwa bila kocha. Yanga mnamsingiziaje kocha?
Ah, sasa Barcelona na kocha usiletee huku, ile tayari ni Ulaya, yani ligi ya mabingwa. Sasa sisi kwetu ndo kwanza soka changa, alafu tunatuzungumziaje bila kocha? Hatuwezi kufika.
Uwanjani wanacheza wachezaji wangapi?
11.
Sasa kama 11 na kule Ulaya 11, unanithibitishaje kama kuna utofauti?
Ah, utofauti ni mkubwa sana.
Ndugu followers wa Yanga Afrika, sare zimezidi ndugu yangu, na kiasi kwamba jana mmetoa sare hii hapa, mnataka mkachangia watoto yatima.
Ah, huo unaonekana ni mfumo wa kocha, yani haujaingia vizuri wachezaji, kwa sababu ndio maana tunachukua sare tu. Sare yani haitupendezi sisi washabiki.
Kwa rekodi yangu mimi, vipigo vikubwa hamjaanza kupokea leo. We unahisi kwenye mechi ya jana mchezaji gani muhimu aliyekosekana?
Yaani kwa mechi ya jana bwana alikosekana beki muhimu sana.
Nani huyo?
Haji Manara.